Sister yangu amekosa na mume wake. Mbona hukufuatilia?
Sikujua kama wamekosana.
Mbona hukufuatilia?
Akaniambia bwanake anajua anaishi huku.
Na mbona hukupigia?
Muliongea.
Huyu ni
Hizi ni vitu gani hizi? Nini hizi nafanyia kwa hii nyumba? Ni nini? Nini? Hii ni nini? Kwa bedroom yangu hii ni nini?
Naomba utulie. Sasa Hii imetoka wapi?
Ni nini hii kwa bedroom yangu? Kwa bedroom yangu.
Kwa bedroom.
Kwa bedroom yangu.
Ile
Kwa bedroom yangu, my master bedroom.
Wapi specifically?
Kwa kitanda yangu.
Na hii ni ya nani? Wewe unavaanga hii?
Pia ninamhakikishia nikienda na hiyo mlango ya nyuma atajipata ako kwetu. Venye nitaifanya ni mimi najua.
Hey, bwana, wewe unajua kitu unaongea.
Wewe ni mwanaume aina gani? Nyumba yangu. I will not allow that to happen. I will not allow that. I will not allow that to happen. Siwezi kubali. Siwezi kubali. Munipeleke kwa nyumba. Munipeleke kwa nyumba. Yes, mami.
Unaona ile pesa yenye ulinitumia nipeleke simu?
Eh?
Sikupelekwa, walikula.
Sawa, twende ukamwangalie kwa nyumba.
What?
Twendeni kwa
Yaani hadi mtoto wangu mnamdhulumu.
Twendeni kwa nyumba.
Mnadhulumu hadi mtoto wangu. Walai leo mnahama. Leo mnahama. Mnadhulumu hadi mtoto wangu. Can you repeat?
Usiogope.
Auntie alilala kwa bedroom ya mama.
Dadi alikuwa.
What? Dadi alikuwa?
Eh.
Kila siku amekuwa akilala kwa bedroom yangu.
Eh.
Sister yangu amekubali ukweli, amekubali kila kitu. Sister yako ndio huyu amesema kila kitu ukweli.
Baba
Kweli nguruwe imezoea kuishi kwa matope.
Kubali na muongee haya mambo yaishi.
Ni mbaya.
Madam, Ulali kwangu.
Ni mbaya.
Una kwa hii nyumba?
Huyu ni sister yako real ama ni wako?
Huyu ni dadangu wa kunifuata mimi. Huyu ni dadangu tumbo toka nitoke.
Na huyu ndio mama yenu.
Na huyu ndio mama yetu. Mam, ingekuwa baba hajakufa, dadi angekubali kuona vitu kama hizi?
Hizi ni aibu. Umetupaka aibu wewe.
Wewe ndio umekuwa hapa na sister yangu hapa Kenya. Unajua kila kitu inaendelea. Babangu angekuwa mzima, ningekuwa napitia vitu kama hizi. Sister yangu karibu ndoa yangu. Ama mama, mimi nimekuwa nikituma pesa nyinyi mnakula tu. Hamtaki kujua matokeo.
Hapana.
Ni nini?
Lazima kielewe.
Wakati sister yangu alikosana na mume wake, we kama mama ungefanya nini?
Lazima mtu bwanake. Lazima
Mbona hukutafuta bwana wake hiyo wakati?
Okay, mimi sikujua kama wamekosana.
Kwa sababu kwa Blue Band, si ndio?
Sikujua kama wamekosana.
Naomba ukuwe easy kwa mama.
I'm living na hama hapa na mtoto wangu na naye nafunga mlango yangu. Kila mtu ajipange. Hii nyumba ni yangu.
Nakuelewa, but For your mom.
Niko na pesa zangu. Nabeba mtoto wangu nimchukulie ticket na yeye. Nifunge mlango yangu. Kila mtu ajipange kwa hii nyumba.
But your mom hajakukosea.
Amenikosea kwa sababu gani? We ni mamangu mzazi.
Na
Sister yangu amekosa na mume wake. Mbona hukufuatilia?
Sikujua kama wamekosana.
Mbona hukufuatilia?
Akaniambia bwanake anajua anaishi huku.
Na mbona hukupigia?
Muliongea. Muliongea akuje kuishi huku. Juu nyumba haiwezi kaa na mtoto na mfanyikazi.
Mam, mbona hukuwahi niuliza? Mbona hukuwahi niuliza chochote kuhusu sister yangu?
Okay, I'm sorry. Kwa hapo niko sorry.
Mbona hukuwahi niuliza?
Haya, nisamee. Hiyo siku
Lakini hata sisi tumekukosea. Si hatukukosea.
Wewe hujanikosea mami.
Msichana wa kazi atakukosea.
Mbona unawafungia?
Ukifunga nyumba by the way wataenda wapi?
Mimi sichakukosea msichana acha kukosea, mimi amekukosea ni huyu.
Na huyu.
Uliniambia unaitwa nani? Ningeomba tu kitu moja. Talk to sijui ni your boss ama ni nani?
Naitwa Mary.
Mary.
Mi ni secretary wake.
Okay.
Mi ndo nimekuwa nikiangalia biashara yake, one of her businesses.
Yeah.
And I know her very well. She's a very good lady, a very calm lady, and a very caring lady. I've worked with her for the past 4 years. Hatujai kosana. I'm even shocked. I'm surprised and I feel for her.
Yeah.
Mi mwenyewe nimeshtuka hata nashindwa ni haje naweza muongelesha ama ni aje naweza mcool down because I'm not married. Sa siwezi jua kama hizi ndo vitu zinatokeanga kwa ndoa.
Advice itakuwa ngumu.
So what I can say, mi naweza ongea na Baba Kate nimwambie tu akubali makosa yake. Kama unajua ulikosea, kubali makosa yako. Kaeni chini muongee kama familia na mjue ni aje mnaweza tatua.
Ndoa si rahisi kulingana na vile mi husikia. I'm not married, sina hiyo experience, lakini niko na experience ya dating. Boss wangu nimeona amereact, amekasirika. Sijai muona hivi tangu nijuane na yeye. Nimekuwa too tensed, nimekuwa shocked. Na amekuwa hivi tangu airport hadi saa hii. You as the husband umekosea. This is not how you welcome your wife. So mi naweza omba tu mkae chini, muongee, mtatue na muendelee kuishi kama familia. Mko na mtoto katikati yenyu. Sasa mkiamua mseparate, huu mtoto si mtakuwa mnampatia emotional torture.
Naweza enda bedroom.
Yeah. Nisaidie microphone ama nikufuate? Unaenda kufanya nini kwanza? Sikuoni vizuri, unakuwa umekasirika sana.
I just want to go and freshen up.
Sawa, you freshen up. Acha tuongee kidogo. Okay. Yeah. Sawa, hey, you were saying something, continue. So,
Nilikuwa nasema wakae chini watatue. Mambo ya kuingilia watu wawili wako kwa ndoa huwa ni ngumu. Manake mi mwenyewe siwezi patiana ushauri wa ndoa, sijaolewa.
Yeah.
Lakini hapo unaona kuna mtoto mwenye ako involved. Wanafaa wakae chini, waongee, waendelee tu pamoja wakilea huu mtoto. Wakisema ni stori za kuseparate sahii, huu mtoto ataumia.
Ataumia. That's true.
Ataumia.
Do you have another kid ama ni mmoja tu huyo?
Tuko na mtoto mmoja. Na siko tayari kupata mtoto mwingine anytime soon.
Pata mwingine.
Lakini mimi vile ameongea, japo huyo anasema ati nirudi chini, lakini si, mimi pia naona hiyo madharau wako naye na kunitusi hiyo ijaingiana vizuri.
Huoni kama inafaa kurudi chini?
Lakini si ni hasira. Ameshikwa na hasira manake umemkosea Baba Kate.
Sababu mimi ile siku I'm recalling the first day tukipatana. Hatukuwa hivi, sikuona anything venye ako hivyo rude, unaona? Na mimi sikumoa juu ya pesa. After all, mimi pia niko na shughuli zangu napiga.
Gani hizo? Unaweza tuambia?
Yenye inaweza nipea kitu kidogo, unaona?
Patia do kama mtu.
Na hiyo inaweza ni sustain. Hata hiyo wakati akienda hiyo Canada, niliuza shamba yangu.
Uko sure na kitu unasema?
Niko sure.
Who can confirm hapa? Nani anaweza confirm kwa wenye wamekaa hapa?
Huyu hawezi jua juu wakati huo huyu alikuwa alikuwa shule, unaona?
Alikuwa mdogo.
So I got brothers lakini hawako hapa.
Alikuwa shule.
Na pia kuna vitu singependa kusema hapa.
Hiyo kitu umesema akikuja unaweza confirm. Unajua ameenda.
Mimi najua hadi mahali ni imefika ndugu yangu, mimi sasa sitaki vita. Mimi nangoja nione venye vitu zina roll out. Si amesema nataka mali zake, mimi sina kitu. Mimi nataka aende afanye venye nataka, lakini mimi venye watu wamekaa hapa, I will decide on what to do na itakuwa hivyo. Unaona? Because wewe ukiangalia hapa, huyu ni dadangu, yeye huyu ni mamake, yule ni sister yake, huyu ni mfanyikazi wake, si ndio? Hakuna hakimu inaweza toka yenye ina usawa hapo, unaona?
Iko kwa sababu kuna mimi. Mimi siko any side.
Ah, wewe ndio umechangia sana kuharibu.
Mimi nimechangia wapi?
Wewe ndio umesaidia sana kuharibu.
Yeah, tulikuwa na wewe airport.
Hajachangia.
Kuna mahali mimi nimeongea kitu kweli?
Hajachangia.
Si umeona sasa mimi naitwa majina.
Hata
Huyu dadake alikuwa amelala kwa hii sheet ya red hapa. Haikuwa kwangu.
But alikuwa hapa. Mbona okay, kama mbona aliamka akaenda after tumeingia?
Sababu mimi hakuniambia kwa nini amesimama. Mimi walai mimi si unaona huyu ananiita.
But si amekuuliza hapa, amesema kuna kitu alisema.
Baba Kate, hiyo si picha mzuri. Hiyo hata kimila wanasema ni laana.
Unajua kinachoniuma
Unajiletea laana kwa boma yako.
ni huyu ni mimi.
Hizi ni vitu gani hizi? Nini hizi nafanyia kwa hii nyumba? Ni nini? Nini? Hii ni nini? Kwa bedroom yangu hii ni nini?
Naomba utulie. Sasa hii imetoka wapi?
Ni nini hii kwa bedroom yangu? Kwa bedroom yangu.
Kwa bedroom
Kwa bedroom yangu. Kwa bedroom yangu, my master bedroom.
ile yenye wapi specifically?
Kwa kitanda yangu.
Na hii ni ya nani? Wewe unavaanga hii?
Ah, mimi sivai hiyo. Na kwa hii nyumba kuna watu
Eh.
Mko watu wengi.
Hii bra ni ya nani?
Hapana, nimekwambia.
Hii bra ni ya nani?
Hii ni ya nani?
Auntie, bra ni ya nani?
Ni ya huyu hapa, huyu.
Hii bra ni ya nani?
Si ya sister yako.
Hii ni bra ni ya nani?
Hebu nione.
Hii bra ni ya nani?
Yako.
Unafanya nini na mume wangu wewe? Unafanya nini na mume wangu?
Wewe usiniletee hata wewe.
Unafanya nini na mume wangu wewe?
Usiniletee.
Mama, mama, amisha mtoto kwa nyumba yangu.
Naomba utulie. Naomba utulie.
Mama, leo kitanuka.
Nipe bra yangu.
Naomba utulie.
Nipe bra yangu.
Enda na yeye.
Nipe bra yangu.
Naomba utulie. Like hizi nini unafanya swali? Huyu ni mama yenu. Angalia vile anaona.
Mami ni nini?
Hiyo aibu ni nyingi.
Hii ni aibu.
Bra ilikuwa inafanya Na hii ni
Yaani yote haitoshi. Hii ni nini mama? Hii nilikuwa nimeenda kuoga.
Oh.
Hii ni nini?
Like seriously. Sasa hapa tunatatua nini?
Babe, mbona tusikae chini tuongee?
Tunakaa chini.
Unaona wewe? Aidha upitie mlango ya mbele ama ya nyuma.
Tesa. Hivyo Acha tu ipo
Unaona wewe? Unaona wewe? Either
Babe, usiji-explain, achana nayo, usiji-explain.
Ati babe. Ati babe.
We, imekuwa mbaya.
Ati babe.
Naomba utulie.
Ati babe.
Madam tulia.
Kwa nyumba yangu.
Tulia mama.
Ati babe.
Ningekuomba kumtuliza.
In my house.
Unajua wewe unamjua zaidi.
Tulia.
Babe kwa nyumba yangu.
Unajua unaenda wapi wewe?
Naomba uketi chini.
Wewe kwangu.
I'm sorry about all this. Hii ni
Tulia.
Kwangu uendi. Tafuta mahali utaenda.
I want to be honest.
Sasa, okay, you want to be, amesema nataka kuwa honest for once.
Wewe mpaka aibu hiyo yote.
Don't cry. Naomba tu unisaidie.
Tulia.
Mary, nisaidie. Umeniambia you are Mary, right?
Yes, I'm Mary.
Nisaidie. Talk to her.
I want to be honest for
You want to be honest.
It is okay.
With the bra.
It is okay.
Ako, like what is that?
Things do happen. Ni mambo ya kawaida.
Na unakubali bra ni yako.
Usilie.
Alafu anasema anamuita huyu babe.
Usilie.
Ati babe. Kwani una wako?
Tulia madam.
Wako uliachia nani?
Tulia. It's gonna be okay.
Kwangu uendi na hapa ukai. Tafuta mahali unaenda.
It's gonna be okay. You still have time.
Okay, you want to be honest for once.
You have that energy.
What is that you want to say?
Na uko na hiyo akili
I want to be
Ili kuonesha ukweli you want to be honest.
bado hajakukata mikono.
Kaa hapa karibu na
You can still find real
Sasa nitakaa
Hata sitaki akae huko.
Hata
mtu amebeba weapon nitakaa.
You can still find real love.
Awachane na weapon ama unless mnataka si mnakuja kusuluhisha ama kuleta vita.
Okay, haya basi ongea, mimi nakuprotect, I'm here. Si umeona mother in law amechukua belt.
Mimi pia sitaki vita.
So hautagongwa.
Hii peleka huko.
I want to be honest with her for once. It looks like everything is in dismay.
Okay. And indeed it is.
Inakaa ni kama hatuwezi elewana. Mi nilikuwa namwomba achukue time off. A month aende apoe, unaona?
Aende wapi?
Apoe.
Nani?
Huyu.
Aende atoke kwake.
Atoke aende apoe wapi?
Si hata lazima atoke.
Oh, akiwa tu within.
Either apoe, unaona?
Huyu ni nani?
Then tukuje tukae chini.
Huyu ni nani?
Si bibi yako tena.
Unajua unamuita huyu.
Unamuita huyu.
Unamuita huyu huyu.
That is so disrespectful.
Sababu ye mwenyewe ameniambia either nitaenda na nyuma ya mlango ya nyuma ama ya mbele. Unaona?
Pita ile.
Huyo ni mtu ambaye ashakucut off, unaona? Na mimi pia ninamhakikishia nikienda na hiyo mlango ya nyuma atajipata ako kwetu. Venye nitaifanya ni mimi naijua.
Hey, bwana, wewe unajua kitu unaongea. Unajua kwanza unaongea na wewe unanijua, do you know me? Have you seen me anywhere?
Wewe ni mharibifu.
Mimi ni mharibifu.
Wewe umekuja kuniharibia ndoa.
Let me just tell you something for free, a free advice to you.
Because we've been with her for the past 7 years. Hata akitoka Tulikuwa tu sawa.
Na mlikuwa tu sawa. Mpaka venye mimi nilikuja, si ndio?
Venye wewe ulikuja.
Let me tell you something, eh?
Yes.
Kukua rude haitakusaidia.
It's not arrogance.
I'm requesting you one thing. Uko kwa makosa, calm down.
Na nikuulize swali wewe.
Yes.
Single out, kosa yangu ni gani? Huyu kulala karibu na mimi ama bra kupatikana kwa kitanda?
Fine. Zote ni makosa. Kwanza, bra yake inafanya nini kwa bedroom yenu?
Hii nyumba wao ndio wanapanga. Na venye kumbuka pale mwanzo nilikwambia sometimes I don't spend here.
Amekuita babe.
Amesema babe. Tukisikia kila mtu, wewe umesikia?
Ameitana babe. Eh, ameitana babe.
Na yeye- Alafu unajua anataka kutuona kama sisi, anataka kutubeba ndogo ndogo. At the airport mtoto alisema vizuri, auntie analalanga wapi?
Kwa kitanda ya mom.
So mtoto alidanganya,
Mtoto
Mtoto alisema.
na sister pia amedanganya.
Na sister-in-law amedanganya.
Wewe na utaenda kwa bwana yako.
Bwana ni mzuri lakini kila siku
Unajua bwana yako alileta shida hapa juu yako na mimi nikaamua tukuweke hapa. Na naona uko na usha grow horns.
Uliniweka pati mlikuwa mnafanya si mzuri.
Sasa eti kwa sababu yuko kwa kwako anafaa kuficha uhuni yenye unafanya.
Anafaa kutulia kwanza sababu ndugu yangu umeolewa?
Siwezi nyamaza kulingana ile uzuri utafanyiwa.
Umeoa?
Mimi sijaolewa bro.
Umeoa?
Eh, niko na bibi.
Unajua maisha ya ndoa si rahisi.
Najua.
Ni ya kulala na sister ya mtu.
Bora tu so long as haucheat mtakaa vizuri.
Unaona? Sija cheat.
Eh?
Ile imeshikwa kwa mkono. Unajua ile kitu jina yake?
Mimi kitu naomba,
Hii inamaanisha ilitolewa hapo ndani.
kitu naomba tufanye DNA.
DNA ya nini?
Kama ni Hapana.
Unataka kufanya bra DNA? Eh.
Unaona, if a man spends with a lady.
Huyu mtu hakuna kitu anamwambia maana. Hakuna kitu, huyu mtu make sense. Huyu mtu atoke hapa. Anasema DNA ita kwa DNA wewe.
Unataka kupiga DNA wapi?
Kukosa masomo ni kitu mbaya sana.
Ngoja sasa nikuambie.
Unataka kupiga DNA wapi?
Si unaona sasa yeye ndiye ako na madharau.
Sawa, DNA inapigwa wapi? Tufanye saa hii.
Ah, muite doc juu unaona if a man semen iko kwa mwanamke unaweza trace.
Wewe unajisikia ni utako unaenda na mamangu wewe.
Unaona Ndio maana nilikwambia
Wewe unajisikia kweli?
Unataka apimwe.
hamtaki ukweli.
Unataka yeye aende apimwe.
Hamtaki ukweli. Eh, apimwe. Kama ni
Apimwe nini kwanza?
Anapimwa nini?
Unaona?
Ataandika
Because mimi najaribu kuwa honest.
Ah. Kwani ziko kwa mwili mpaka saa hii?
Haziko kwa mwili.
Najaribu kuwa honest na bado mko huku.
Ama mmefanya very recent.
Because I'm telling you the truth, I've never spent with that. Lakini mna
No, you are trying to hide around the bush. You don't want to own your mistakes and you don't want to be the bigger person in this case.
Niambie ni mistake gani? Kulala mtu kulala ama bra kupati ama nini shida? Unajua nimeitwa majina. Nimeambiwa navishwa, nimeambiwa mimi ni malaya.
Na kwa ni uongo? Ah, niambie ni uongo.
Kuna kitu amesema. Amesema aliuza shamba yake kupeleka Canada.
Shamba gani? Ako na shamba?
Si ni hivyo umesiwambia?
Pigia ndugu yako simu kuja hapa.
Mbona?
Uko na shamba wewe?
Mbona?
Wewe uko na shamba?
Wewe nikikutongoza siku ya kwanza, ndugu yangu alikuwa Kidogo.
Wewe uko na shamba?
Ile siku tulitongozana ndugu yangu alikuwa.
Wewe uko na shamba wewe?
Ah, nijibu.
Ni nini uko nayo?
Ndugu yangu, unajua sometimes as a man inafika point sasa you can get out of your wits, unaona?
Hiyo shamba yenye uliuza kunipeleka Canada, si ungeuza ujipeleke nayo shuleni?
Uanze kuwa na hasira. So nauliza, mnataka nikuwe na hasira pia?
Na si ukuwe nayo?
Because nimekuwa humble for a very long time.
Unataka kuwa na hasira ya nini?
Hmm? Because najaribu kumpoesha na
Makosa ni yako. Makosa ni yako.
Unajua tumemtuliza,
Kosa gani?
Makosa ni yako.
by the way.
Kosa gani?
Eh, ametulia.
You should thank Mary there so much. Amemcool. Unaona amemshikilia.
Mimi kitu nataka, kitu naomba nimpe space. Babe, tumetoka mbali.
Nipe space.
Hizi ni vitu kidogo.
Nataka unipe space.
Hizi ni vitu kidogo.
Nataka unipe space.
Ya, tunaenda na mimi space naweza kupea, tuende na wewe kwetu, tuangalie ile shamba ya ushago alafu turudi.
Hata una
Unaenda kuangalia shamba ushago. Hiyo shamba iko na nini?
Eh?
Unasema uliuza shamba
Ah,
Si uliuza shamba ukampeleka Canada ama kuna ingine?
Sasa wewe enda kwa bwana yako.
Unasema uliuza shamba, unaenda kuona nini?
Unajua Huyu mwambie aende kwa bwana
Wacha kusema aende kwa bwanake. Mbona hukumwambia tangu hiyo wakati mkikuwa hapo? Mbona hukumwambia aende?
Unaniambia sasa unasema ukweli.
Juu sikujua atachoma hivi.
Na kitu tunafanya si mzuri.
So ulikuwa unataka
Ni kitu gani nimefanya mbaya? Mimi muniambie what I've done wrong is this.
Wewe hujaona, you've not seen.
Nikwambie mambo mbaya, tabia yako ni mbaya.
Gani?
Ya kulala na sister.
Ulikuwa unalala na
Wewe tumelala na wewe.
Unalala na sister ya bibi.
Okay, hiyo swali unamuuliza, hata mimi nikusaidia kumuuliza. Na akituambia umelala na yeye, wewe tunakuingiza hapa ndani. Umelala na yeye? Alisema, kumbuka alikuita babe. Umelala na yeye?
Eh.
Unataka kusema anaweza kuwa anadanganya?
Umenipangia nini?
Hakuna. Achana naye. Hebu usiseme ukweli usamehe.
Lakini kwa nini kufanya kitu kama hii?
Baba Kate, mambo inaenda kuwa mbaya.
Unachukia sister yako ama?
Si you own your mistake, alafu be the big person.
What happened?
Be the bigger person.
Ati ulijikuta tu. Ulijikuta aje? Sister yako anasema alijikuta tu.
Hugu mama kubwa na mwili kubwa unajikuta kwa kitanda yangu.
Lakini unakaa na madharau.
Kitu nimesomesha, vitu amevaa kwa kichwa ni pesa yangu. Sasa wewe uko na nini wewe bila mimi wewe? Wewe ni nani bila mimi?
Sister yako alikukosea nini mpaka ukaona upite na mtu wake?
Imagine.
Hmm? What did she do?
Nothing.
Babe, nikuulize, tunaweza endelea ama hiki tunataka kuenda?
Lazima tukae chini.
Watu wangu nyinyi mtusaidie ku decide. Mnaona tufanye aje?
Lazima tukae chini mimi na wasichana wangu tujue kwanza.
Guys, I'm trying to work out this and it's not coming to my head.
Lazima nikae chini na hao wasichana wangu wakiwa wawili. Tujue nini iliendelea na ni nini inaendelea mpaka saa hii. Yu kwanza huyu mdogo wa huyu ako na aibu nyingi sana. Na watu wako, huyu sister yako, mamako akiwezekana afike na huyo brother yako. Na ni kesho. Lazima tukae chini. Na ulali kwa hii nyumba usinulie mtoto. Na wewe ulali kwangu na ulali kwa hii nyumba. Mtoto wangu. Mjipange mahali mnaenda.
Hadi sisi tunaweza.
Ah, nyinyi hamna shida, mnaweza kaa.
So tuende na yeye.
Enda na huyu.
Ah, ule si bibi yangu, bibi yangu ni huyu.
Huyu anabaki kwake.
Sasa unaona shida ya mother in law.
Sikiza nikwambie, utatii mama yangu. Huyu si mama yako. Wacha mama yako akuje, upanue mdomo yako.
Lakini hata mama yangu akikuja hawezi kubali hizo vitu zenye unafanya.
Umesikia?
Pia
Wacha akuja jisikilie na masikio yake. Unasikia? Sasa wewe nisikize, baby ni wewe.
Babe, tunaweza Kidogo, tunaweza
Beba mtoto wako, beba huyo baby wako mpeleke apate chanjo.
Okay, sawa, niende na mtoto wangu pia.
Mtoto wa nani?
Ah, mtoto anaenda, anakaa.
Mtoto wa nani?
Uonyeshe mtoto pia si wangu.
Fanya hivi. Amka wewe na huyu takataka wako huyu.
Na yule mtoto wangu
Unasikia? Amka wewe na huyu.
Na mtoto wangu.
Unaona huyu?
Mtoto wetu.
Unaona huyu? Pita na hii mlango ya mbele ama ya nyuma. Wacha kunijibu wewe. Nitaingia kwa hii jikoni, wacha nikwambia utapenda.
Mtoto wetu.
Mtoto wenu.
Because nikienda I'm harassing the kid.
Mtoto ni wa mama.
Mtoto ni wa mama mpaka miaka 18.
Hadi miaka 18. Eh,
Unataka niite
Serikali.
hata sheria inasema.
mtoto hapa? Unataka niite mtoto hapa?
Mtoto hapa akuja atuambie Unajua kuna maovu yenye umefanya.
Aseme kama unaenda ama ubaki.
Mimi sitaki kuweka mtoto wangu huko.
Actually mtoto akuja ajue anakaa wapi. Akuja atuambie anaishi wapi yeye. Si ni mtoto anajua kujiongelelea.
Akuje achague ataishi na dadi ama atakaa na mami.
Eh.
Kitu mtaki kuniambia ni kosa yangu ni gani?
Makosa yako ni gani?
Utajua mama yako kama ako hapa na brother yako.
Sasa si unaona?
Lakini bro, wewe huoni makosa yako aje bwana? Acha kupretend. Kwani umerogwa.
Hapana.
Baba Kate, can you be the bigger
Fanya hivi.
Niseme ati mimi nilipatikana na mimi
person?
Sikiza bro, nisikize.
Baba Kate, can you be the bigger person?
Utajua makosa yako kama mama yako amekaa hapa na baba na ndugu yako.
Baba Kate, can you be the bigger person here in this case? Kwa maana umekosea na unajua tu vizuri umekosea, lakini hutaki kukubali umekosea. Watu ni kuongea. Shuka chini.
Wewe kwa nini huoni makosa yako?
Shuka chini.
Ataona aje na memea ndevu. Mom, come, come here mami.
Ndio huyu mtoto hata.
Kuja.
Unaona hata mtoto anakuogopa.
Mtoto hakutaki.
Mbona nakudoji? How many times do you see your dad? Anakaanga hata na wewe kweli akuambia mtoto wangu fanya hivi?
Hapana.
Si unaona? Niambia mimi sikangi kwa hii nyumba.
Ah ah, wacha tuelezee kwa nini akuangi. Wacha kuruka. Huyu babako anakuanga wapi? Anakuanga anafanya nini?
Mimi sijui hata. Wale anakuanga
Sikuangi kwa hii
Anakuanga Akikuja anaenda wapi?
Akikuja anaendanga wapi?
Bedroom.
Na nani?
Na auntie.
Huyo anti yako hapa?
Eh, Huyu.
Ni yupi? Tuoneshe.
Wa, wa, wa.
Wanaenda na huyo anti.
Masaa ya mtoto una uko na masaa ya mtu mwingine.
So ukikuja huku
Mtu mkubwa ameshindwa na boma yake.
In as much as you say hatukuangi huku, sawa, tunakubali wewe unafaa kufanya kazi, sawa. Ukiingia unaenda kufanya nini bedroom na sister wife?
Wacha tumalizie hii story.
Okay, kidogo before malize.
Ma'am. Mam, unachagua kuishi na mami ama na dadi?
Wacha niulize swali.
Mami.
Wow.
Toka.
Toka na hiyo mlango.
Tokeni.
Mpaka ile siku mamako atakuja huku.
Nataka kutulia akili, nataka kutuliza akili yangu.
Mimi
Nataka kutuliza akili yangu, mkishajipanga na mama yako mtakuja.
Watakuja.
We, nitolee huyu.
Wacha niulize swali.
Nitolee huyu aende.
Nimeambiwa nikutoe.
Mtoe aende.
Once and for all.
Amka utoe brother yako. Ama muende naye.
Tumpe nafasi aongee kitu moja
Ah ah, hakuna, ataongea kesho.
Ah, mam, hata tumsikize, tusikie ako na nini ya kusema, labda ata own mistake zake.
Ongea.
Babe, what should I do to make it right?
Come with your parents.
Come with your parents.
She's not around. And now I don't have a
Okay. Ile siku atakuja ama kama alikufa, siku atafufuka, utakuja naye.
So should I live alone or should I live with my most precious thing in this house?
Iko wapi iko wapi hiyo kitu yako hiyo?
What is that precious thing?
No, no, no. Yes or no?
Which one?
What is that?
I'm just asking. I'm asking her. Bro, we si bibi yangu.
Mimi makosa yangu iko wapi?
Ah ah, hiyo precious thing yako.
Mimi nakuuliza tu.
Hiyo precious thing yako ni gani?
Hiyo precious.
Ndio nakuuliza, niambie yes or no.
Yes.
Yes.
Mm.
So twende hivi basi.
Wapi?
I'm taking my most precious thing.
Go take it.
No, let's
Unajua mnanichezea akili.
Go take it.
We, amka utoe huyu brother yako nje.
Mimi sitamtoa yeye akitoka mwenyewe.
Utatoka hapa.
Mtolee huyu.
Ndo kukuwe na amani.
Nitaita security
Mtoe nje, mtoe nje.
Amani, aende.
Nitaita security.
Mtoe nje, mtoe.
Hakuna haja ya vurugu.
Haina haja ya
Nitaita security hapa.
Umeamua nikuachie huyu bibi, si
Si ati umwachie.
Toka, toka tu kwanza, uko na madharau.
We just need some peace to
Asipotoka mambo ingine itatokea mengi.
Upite ukienda hivi.
Mimi nakurequest kitu moja.
Uko na viatu zako pale.
Sikia.
You are not living with my kid.
Nitakutafuta kwingine, somewhere else tuongee, but not in this house. Mwenyewe amesema utoke just for peace to reign.
Na ameingia leo, mpatie nafasi.
Hata kama unahisi wewe hata kama unahisi wewe ni mwanaume unataka kupigana, sawa, calm it down. We need peace.
Na unajua kama kama ingekuwa nipige, But I love
Sawa? Give her the peace of mind.
Ampatie time arelax.
Unaona ndio anaamka bro.
Mpatie time atulie.
Apite hivi, hakuna kupita kwa bedroom yangu.
Sitaki
Pita ukiendanga.
Bro, mimi nakuomba tu. Wewe ndio utulie kwenye umetulia, huwezi kosa mahali pa kutulia.
Aki uende Enda tu badala mambo mingi itokee ingine.
Kesho nitakutafuta. Sawa.
Wewe ni brother yangu, enda tu.
Nitakutafuta.
Kwanza wewe usiende jikoni. Wewe kwanga na tembo.
Oya, madam. Hebu simama hapo. Simamisha vitu hapo. Simama. Simama. Simama.
Ah?
Okay. Sawa. Nitakuonyesha mahali utaenda. Toka kwangu. Toka. Mama, toa huyu mtoto wako hapa.
Nisaidie kutoa huyo.
Toa mtoto wako hapa.
Haya, tusaidie.
Oya,
Toka.
Mtoeni nje.
Yaani unatutesa sana.
Toka.
Toka, toka, toka.
Tumeyapitia. Si hadi unakumbuka.
Toka.
Madam, calm
Wapi?
Enda, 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 enda.
Umetesa sana.
Enda.
Na bra yake kwa mkono.
Eh, ende.
Siku ya miezi ni 40. Pita huko.
Mwache, mwache, mwache aende.
We,
Ni hivyo.
Ni hivyo.
tumeyapitia. Haya, wacha tuende tupumue.
It is okay. It is life.
Auntie, nisaidie maji.
It is
Sijui maji baridi. We, mwanaume anaweza kuonyesha dust. Mama.
Hiyo maneno sikujua kabisa. Nilikuwa nakuja nakaa na huyu mtoto wa mjukuu wangu tunakaa, hakuna kitu ashaniambia. Labda aliambiwa na huyo anti yake asiniambia kitu. Ama baba yake.
Huenda ama baba yake.
Mam, hebu kuja.
Eh, huyu mtoto anaweza kuambia yenye tumepitia atakuambia.
Anti alikwambia usiniambia kitu.
Yaani mimi nateseka huko nje juu ya mtoto wangu.
Ha? Anti alikwambia aje?
Kuja ukae hapa tuambie kitu.
Lakini mtoto wangu hana freedom.
Anti alikwambia usiniambia kitu. Sina kujanga huku. Nakuletea sweet na vitu mzuri. Mbona hujaniambia?
Aliniambia nikikwambia ataniua hiyo siku.
Hati akuwe au wewe mjukuu wangu na sina mwingine. Ah,
Unaona wana threaten hadi mtoto. This is bad.
ah, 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 ah.
This is bad.
In my house.
Wa, kumbe mtoto wangu anapitia.
Huyu mtoto sasa ataweza kuwa hata ako na ile ako tortured.
Pole. Pole, aki.
Eh, anaweza shikwa na trauma.
Na simbure mtoto wangu amekonda.
I'm so disappointed.
Wanakupeanga chakula vizuri? Ukulangi?
Nyama wananiwekeanga tu kadoti tu.
Huh. Na venye mama anafanya kazi. Pole. Pole mtoto wangu.
Hata I wish ningekuacha na
Saa hii utakula vizuri, sawa? Eh.
Niko disappointed.
It is life.
Do you remember tukiwa airport before everybody afike, I mentioned something like this.
It is
But ukimwona sana mtu mwingine vile humble.
Yeah. Akai kufanya vituko zenye anafanya.
Sasa
She doesn't look like doing whatever she's doing.
Alafu ako na mdomo mkubwa kama mwizi.
Hakuna kitu nakubali alifanya.
Okay, fanyeni hivi, wacha tungoje.
Na amekataa kila kitu.
Acheni tungoje.
Saa hizi ametoka.
Hataki kuhold mistakes zake.
Wacha ajaribu hata kuaccess pesa yake, account yake nione, ndiye atajua umuhimu wangu.
Acha tungoje kesho mama yake tuone kaa atafika. Si labda atampigia simu akuja na usiku. Acheni tuone. Hii
Lakini hata mimi nitapigia Mathe simu nimuelezee hiyo mambo ndio.
anaweza kataa, usimpigie.
Haizi kataa.
Usimpigie. Wanaweza ongea na kijana yake.
Nisipige mama.
Unajua mama tunasikizananga wanaume sana.
Ni ukweli.
Lakini nikimuelezea anaweza nisikia.
Atakuja. Ni mimi nasaidia hiyo boma.
Akuje.
Ni mimi nasaidia hiyo boma.
Sawa, mpigie.
Sawa. So watu wangu nawapenda sana. Umeona venye mambo imefanyika, nyinyi mnajua venye huwa tunafanya. Acha tutaona hiyo kesho venye mmesema, mtampigia simu huyo mzazi wake. Akuja, akikuja ni sawa, asipokuja pia ni sawa, but mimi nitawaomba kitu moja. Mimi sasa mimi nataka kuchomoka. Mimi si nyinyi mnabaki huko wote. Mimi nitaenda. Kesho naweza kuja hapa ama nitawaita mahali tukutane tuongee. Si ndio? But mimi nitaomba tu mkae na amani. I'm really sorry about what has happened because it is something yenye haifai kukua ni kitu inafanyika, but inafanyika. Unaona? It's not supposed to be happening, but it just happened. Sasa hapo hatuwezi sema ati ni watoto, ni watu wazima. They know what they're doing. Na ukisikia your other kid, huyo msichana wako mwingine anasema vizuri, ilijipata tu. Alafu unasikia at some point, babe wacha kufanya. So kumaanisha ni yeah, anajua kitu
Mang'aa.
Wanajuana.
anafanya. Yeah, they know.
They know what they are doing.
Then from what I've heard kutoka kwa, what's your name?
Damaris.
Damaris. From Damaris na yours?
Faith, from Damaris and Faith, huyo sister yake amekuwa ndio kama ana take over hapa. So umesikia the same, ulikuwa unatufanyia na wewe una ni yake.
Alikaa ni kama nyumba boma ishakuwa Yake already na ni kwa sister yake. That is bad.
That's too Bad. That's bad. But ni sawa tu, mimi wacha niwaache. Nyinyi sitakuja tuta No, no problem.
Asante sana, nitakupigia. Thank you. At least
Umejua ukweli.
Nimejua ukweli.
Ndio tumeanza tu.
Singekuita, singejua ukweli.
That's true.
Na maybe kuna zaidi yenye sijui.
There must be.
So mi nakuomba nisaidie kwa hii safari. So that unajua unaweza kaa ukadhani maybe uko right, kumbe kuna vile unajiwaste. Yeah. So nitakupigia.
Sawa.
Nisaidie.
Mimi wacha niondoke. Direct wangu twende. Guys, nawapenda sana. Subscribe, like, comment and share. Tanisaidia hii microphone. Acha niwache mkiwa na family talk. Sawa.
Thank you.
Alafu you can handshake me. Thank you so much for being there for your boss. Endeleeni kuwa na uhusiano mzuri. Najua umetusaidia pia kumtuliza. I appreciate as a person.
Wakati ulikuwa mgumu lakini nimejaribu kadri ya uwezo wangu.
At least there is peace.
Yeah, there is peace finally.
Personally, I'm happy for you. Nashukuru sana, endelea kuwa hivyo hivyo.
Thank you.
Na tutakutana huko mbele kwa meza kubwa kubwa tukiketi.
Eh.
Sawa, Thank you.
Asante sana pia. Yeah.
Haya, saidia hii microphone. Acha mimi niwaache. Si nyinyi mbaki poa. Tupatane kesho either kama nitakuja huku ama kwenye tutakubali kukutania. Sawa. So watu wangu nawapenda sana. Subscribe, like, comment and share. Tupatane next time. Director wangu tuchomoke. Bye bye.
Bye bye.